Kabisa. Huku tunaigiza, huku tuna perform. Jua Cheka Tu inafanyika kila mwisho wa mwezi. Jua Kali tunaweza tukashuti hata katikati ya mwezi. Kwa hiyo havina yani havina haviingiliani, havina shida.
Au wasumbui kweli kwenye jua kali?
Yaani kuwasumbua kwamba nasema niko busy au?
Yaani unawasumbua sumbua hivi hawacheki muda wa shooting.
Wewe ukiangalia Jua Kali unacheka.
Mimi nacheka sana.
Basi nao huwa wanacheka sana.
Wanacheka sana.
Yeah.
Na kuhusu rangi hawajaongeza taa.
Rangi. Sasa rangi si inaeleweka. Unajua mimi wanajua kabisa ni mweusi. Kwa hiyo kuna vitu wameshajiandaa navyo. Kwa hiyo haina haja, yani haihitaji vitu vipya, sawa? Yeah.
Tujibu yale maswali yetu yale ya kipotoshi.
Yapi? Yapi sasa?
Titi, umeliona gari la TX Dula?
Gari nimeliona. Nimeliona Subaru ya TX.
Eh.
Nimeiona.
Ni la kwake.
Ni lake. Kwa sababu sio ameenda nalo hadi Dodoma nimeona. Ya, ni lake.
Hakuna mshangazi.
Kama anao basi ampata neema, gumempa hadi gari.
Je, umemwona Kiredio?
Kiredio yuko hapa. Kiredio yuko kule na wanawake. Ila Vise yule kule.
Anavunja mahusiano ya watu. Wewe unasemaje?
Vise yule Kiredio yule avunji mahusiano. Yule anachofanya anahakikisha, anaashua kwamba haya mahusiano ni yenyewe. Na ujue kupitia Kiredio hadi wewe unaweza kuanza kumchunguza mwanamke wako. Sababu tabia ni vitendo ni vile vile. So mimi namuonea tu huruma, kuna siku atampiga.
Washawahi kumpiga, sio kwamba alishawahi kupigwa.
Walimpiga nikaenda kumuona, nikamwambia sasa hivi watakuvunja na miguu.
Lakini hajaacha.
Ya, hawezi kuacha, ni kitu ambacho anajaribu kufanya content ngumu. Lazima uchukue risk. Kiredio ameamua kuchukua riski kwa ajili ya mtaa. Na sisi tuko naye.
Na yuko peke yake.
Kwa kumuuguza tupo. Ya.
Wala comedian imeenda sasa hivi, naona viongozi mbalimbali wanahudhuria kwenye Cheka Tu. Unadhani nini kimeongezeka sana sana kwenye comedy?
Anafikiri labda watu wanahitaji muda wa kufly zaidi. Kwa hiyo huenda stress zimeongezeka. Watu wanataka kufly.
Leo unashangilia ubingwa au unaitafuta nafasi ya pili?
Kwenye nini sasa?
Simba na Yanga.
Sisi tunaenda shirikisho sijui. Tunaenda shirikisho.
Wewe ni mnyama.
Mimi ni mnyama. Mimi ni mnyama mwenye uyanga ndani. Mimi nashabikia. Mimi zile ni timu zangu zote. Suti yangu ninayo ya njano, ninayo nyekundu fulu. Kwa hiyo zote ni timu zangu zile mimi. Yeah.
Bwana umetisha sana, na leo tunategemea kupandishwa Jay Melody hapa kwenye stage. Jay Melody umeanza kufanya naye kazi muda sana na unamkubali kwa namna gani?
Wewe nimeanza kufanya kazi na Jay Melody mimi.
Katika matamasha mbalimbali.
Yeah. Tupo kwenye tasnia moja bro.
Mimi Jay Melody ndo mara ya kwanza nakutana naye hapa. Sawa. Sio kwamba simfahamu, huwa namuona. Ila kukutana naye akiwa hapa leo ni mara ya kwanza, sawa? Ya. Kwa hiyo ni msanii mzuri na wote mnamjua. Kipenzi cha wadada. Unaweza kawa wewe umpendi ila mwanamke wako anampenda. Kwa hiyo inabidi umpende kama alivyo.
Nakubali.
Ya, sawa. Ila ni msanii noma sana kwenye umri ule, ni inspiration kwa vijana wengine. Ya.
Nataka uwape neno moja ambao wamefika leo na wale ambao hawajafanikiwa kufika.
Sasa waliofika leo wajifunze, kama ni wadada wajifunze namna ya kula, waone kwamba matumbo yanawezekana yasiwepo kabisa. Wajione kwa mamisi ambao wanakuja leo, lakini ambao hawajaja waendelee kukaa nyumbani, maana hatujui wanapitia shida gani, ila tulitamani sana wangekuwepo hapa. Yeah.
Muinue kijana wa Mwanza ambaye ana talent ya kuchekesha lakini bado anakwama kwama. Mpe neno la ushindi ili aweze kuinuka.
Asiache kufanya anachokifanya, kwa sababu kuchekesha sio issue ya siku moja. Asiache kufanya anachokifanya, ipo siku tu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, tumalize na hii hapa. Leo wewe ni MC lakini pia wewe ni comedian. Watu wengi wanatamani sana kupata vitu viwili, uhost show lakini pia wacheke.
Nimekuja kuhost show.
Wewe hautawachekesha kabisa. Hujajiandaa kabisa kuwachekesha.
Hapana.
Nakubali mzee wangu.
Yes, yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako kaka.
Asante sana.
Nikupe miwani upige picha, naona uko unaipimia.
Hapana.